Jali, naomba saidia hata namba yako tu tuwe tunawasiliana.
Mimi situmii simu. Lakini samahani, kuna sehemu nawahi.
Kinywa changu, roho yangu, vyote vinaniambia nimependa ambapo ni sahihi. Kwani macho yako, roho yako, kwa nini unaficha na kunionea mimi tu? Ona kosa langu, kosa langu.
Unajua nini mwanangu Steve? Yaani nimekutana na yule mshikaji wa mama mwenye nyumba. Anazingua kinoma sana. Anazingua sana.
Anazingua kivipi babu?
Anasema kila kija home akukuti, alafu naishapita kama miezi 6 hivi. Kodi hutoi, alafu unampiga sana bi mkubwa wake chenga mwanangu. Alafu sio kweli wala nini.
Sema mwanangu vipi? Yaani waga anakujaga ule muda ambao mimi nishaenda zangu jobu kule, si unaelewa? Kwa hiyo nikishatoka zangu kule kazini mimi nitapitia, nitampelekea mshiko wake au vipi?
Ushakuwa ni ugaigai mwanangu. Imekuwa ni muda sana. Kwa hiyo fanya namna kama vipi umalize kabisa.
Sema mwanangu, kesho mimi nikishatoka zangu kule kazini kule nitampitishia mshiko wake. Alafu si unaelewa dogo naye alivyokuwa anaumwa. Hata hivyo kwenyewe mwanangu, hongera tu umenisaidia. Umemuelekeza labda kama kaelewa.
Poa mwanangu.
Unajua nini mwanangu? Jana katika harakati zangu hivi nikakutana na mtoto fulani hivi mzuri kali kinoma yani mwanangu. Sasa mimi sio mara yangu ya kwanza kumuona, nishamuona kama mara mbili hivi. Kuna siku nimekutana naye hivi kanipamia pa, yani vile tu nilivyomtazama mwanangu nikatokea kuvutiwa naye kinoma. Eh. Alafu tena nikakutana naye hapo mtaa wa kati hapo hivi. Nikawa nimemuelekeza mazingira ya namba hapo, naye akaa haeleweki. Ila sema nini? Mimi nitamforce force.
Ah, mwanangu wewe ukome yo. Sikili bora alivyokuburuza mwanangu. Yaani wewe ukome. Una shida gani kijana? Eh?
Aisee mwanangu, hata kama ingekuwa wewe wala usingeweza kuvumilia mwanangu. Kwa yule nikiangalia na vitu vyangu, babu pale uongo. Yaani hapo
Ah. Wewe mwanangu achana hizo stori zako. Na mimi naona unanirusha tu hapo. Ngoja mimi niondoke zangu. Naona giza hilo lote hilo.
Wewe fresh mwanangu, tutaonana kesho au vipi?
Poa mwanangu, ngoja mimi nijiachie.
Fresh.
Sasa na umefuata nini nyumbani kwetu?
Hamna, tumboni nimekuja kusalimia tu.
Ungekuta na mama je?
Naifati, nahitaji huruma yako. Nisaidie walau hata namba yako tu. Hapa kwenye nimehangaika sana kupajua nyumbani kwenu.
Haya, umeshapajua ulikuwa unataka nini?
Hamna tu, unajua tokea siku ile nimekutana na wewe. Yaani tokea siku ile nimetokea kuvutiwa na wewe tu.
Nina moyo wa kike, napenda, napenda tena sana. Nina moyo wa kike, nikilizia na wewe. Sijali hasara, ningepata pesa, pesa.
Mimi si nilikwambia simu sina.
Simu sio hapo jamani.
Iko wapi? Alete basi nikupe.
Ah, asante Naifati.
Sawa, lakini usio unakuja nyumbani.
Ah, basi sawa. Nimeitikia wito wako, afu ongea haraka maana na mambo yangu mengi ya kufanya.
Hivi Steve, nimekuomba msamaha mara ngapi hutaki kunisamehe?
Oh, vizuri. Lakini nimefurahi sana kukutana na wewe. Maana leo nataka nikwambie ndio mara ya mwisho kuonana na wewe. Na kitu kingine usichokijua, nimeshakusahau. Nimeshakufuta kabisa kwenye maisha yangu. Japokuwa ilikuwa vigumu sana kukusahau, lakini namshukuru Mungu amenisaidia kukusahau. Hivyo basi, fanya kama hujawahi kukutana na mimi kwenye maisha yako. Yaani fanya unisahau kabisa.
Jamani Steve, naomba usinifanyie hivyo.
Na ukiendelea kitu kitakachokufanya utakuja kusahau kwenye maisha yako.
Steve.
Nilipojaribu naona kama dalili za kukosa kukosa. Nia yangu sio haya nayopokea, naona kama yananizidi. Haya ni makosa, ni makosa.
Purchase your tracks today.
Mambo.
Poa.
Tena ujue nimekuonea mbali sana, nimekukimbilia.
Mimi nilikuwa na hii nyumbani sijakuona.
Hebu sawa, tuachane nayo. Vipi kuhusu ile swala la shuleni ule uniambia kwamba utakuja kuniambia? Hebu niambie.
Kitu gani hicho?
Ile jibu langu lakini. Mara ngapi lakini mimi nimekuambia nakupenda.
Na moyo wa kike napenda napenda
Kubwa nielewe tu, ujue mimi nakupenda kinoma. Au shana unipende?
Hamna, nakupenda.
Nina moyo wa kike napenda napenda tena sana, nina moyo wa kike nikilizia na wewe, sijali hasara.
Ah, samahani kwa usumbufu lakini najua ulikuwa na kazi.
Hamna, usijali tu, mimi nakusikiliza.
Ah, of course nimependa sana maongezi yetu ya jana usiku. Kwa hiyo ndio maana nimekuja ili nisikie live tukiwa tunaonana hivi.
Jamani, kwani kwenye simu hujaridhika?
Hamna tu, lakini nataka nijihakikishie hivi nikiwa nakuona.
Vile vile tulivyosikia kwenye simu vinatosha.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Ah, kiukweli for this time nataka kuwa mwenyewe.
Unasemaje wewe?
Namaanisha tuachane, ila sio kwa ubaya. Tukutana tusalimiane njiani, lakini kuwa na mahusiano tena, mi naomba tuishie hapo. Naifati, huyu ni nani?
Kwani wewe huoni?
Unamaanisha nini baby?
Ni bebi wako.
Eti Naifati, wewe na wewe mnajuana?
Hata silijui kwanza, hem tuondoke.
Lakini Naifati, mimi naonekana kuja kwenu.
Nenda.
Daktari macho bila dawa, mwoni mwako naona sawa, lako penzi mimi siwezi nawa, lakini mami yananiumiza kishenzi, uko wapi tabibu wakunifanya nipone mwenzako mimi yale madema kiss, uko wapi tabibu?
Naifati, kondo umeamua kuniacha, umeamua kuanzisha mahusiano yako mapya.
Sawa, mimi ndo mwenye makosa na mimi ndo wa kwanza kukuacha wewe. Da, nikutakie tu maisha mema na huyo umpendaye.
Ah, kwa kweli Naifati, mimi namshukuru Mungu sana kukutana na wewe. Of course umenifanya nimesahau yote yaliyopita nyuma.
Hata mimi nashukuru pia, umenisahaulisha yale ya nyuma yaliyotokea.
Ah, sawa, lakini samahani. Unaweza kunipa stori kwa ufupi ya mahusiano yako?
Ah, ni ndefu sana, lakini naweza kukueleza kiufupi.
Haina shida, unaweza kunielezea tu.
Ah, kiukweli Steve, mimi nilikuwa na mpenzi wangu. Nilikuwa nampenda, lakini ndio hivyo. Siku zilivyozidi kwenda, akaja kuumiza moyo wangu.
Ah, kiukweli stori hazitofautiani sana. Hata mimi nishakuwa na mahusiano, lakini kutokuwa na pesa, ikafika kipindi akatoka na rafiki yangu kimapenzi kwa sababu ya pesa. Hiyo kitu iliniuma sana.
Kweli?
Ya, kweli.
Ah, isije kuwa ndo wale wale.
Ah, mimi nakupenda sana na siwezi nikaruhusu uumie.
Kosa langu, kosa langu, kosa langu, sijalijua bado mimi. Kosa langu, kosa langu, kosa langu, sijalijua bado mimi. Sijui ni kosa gani nilopenda simuoni usoni, nikilala nije ndotoni naumia. Kama nimekosa vitu vizuri sawa, ungenipata makoko mina kula, moyo wangu tukiusamini, mi nitalala. Nachofia wengine wakikuchukua, baadaye hata mimi ukanisahau, eti kisa hela nikakukosa, mi nitaumia. Nina moyo wa kike, napenda napenda tena sana, nina moyo wa kike, nikilizia na wewe sijali hasara, ningepata pesa pesa ningekupa ili utulie na mimi, sema ndo umasikini umeniganda, nami sina la kufanya zaidi ya kukupenda. Kosa langu,